Furahi sana leo kufika katika hospitali hii inayojengwa ya wilaya Ngorongoro. Ujenzi umeanza mwezi wa 3 mwaka huu, lakini ndani ya kipindi kifupi, kipindi cha miezi 6, unaweza ukaona mambo ambayo tayari yameshatokea. Kwa kweli tuko kwenye hatua nzuri, majengo yote yako kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa kweli naomba kutumia nafasi hii kupongeza sana uongozi wa wilaya Ngorongoro ikiongozwa na mkuu wa wilaya, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro pamoja na watendaji wake wote kwa namna walivyosimamia ujenzi huu. Kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa elimu nimekuwa nikipata nafasi ya kuzunguka maeneo mengi nchini. Kwa hiyo vile vile naangalia kwa sababu hospitali kama hizi zinajengwa 67 kwa mpigo. Nadiriki kusema kwamba hospitali ni moja kati ya hospitali ambazo zimejengwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Wote tumezunguka tumeona majengo yamejengwa kwa ubora wa hali ya juu. Kwa kweli timu imefanya kazi ya mfano, na kwa sababu naangalia miradi mingi ambayo ipo katika wilaya, naweza nikasema mradi huu wa hospitali wa wilaya ni moja kati ya miradi ambayo kwa kweli imesimamiwa na imeenda vizuri sana. Lakini pia furaha yangu ni ile ya kawaida ambayo tunaizungumza kila siku. Katika kipindi hichi cha miaka 4 Ngorongoro tumeona mambo ya ajabu, mambo ambayo tulikuwa tunafikiri inawezekana katika maeneo mengine. Ukiacha hospitali hii ya wilaya, nafikiri pale chini muona barabara ya lami inapita. Hapa tulipo sasa kuna umeme wa REA. Tumejenga shule mpya 13. Yaani miaka 4 ya utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli imekuwa ni, yani kwa kweli sisi tunasema ni miaka ya ajabu Ngorongoro, kwa sababu tokea tupate uhuru maendeleo ambayo tumepata hayafanani na yale ambayo tumepata kwa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo sisi wana Ngorongoro tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu ambao umeutembelea leo, inawezekana watu wakafikiri ni hospitali tu, lakini kwangu mimi mbunge wa Ngorongoro sio hospitali tu, ni ukombozi mkubwa. Pia unajua kwamba ilikuwa kama mtu ana shida kubwa ni lazima aende Arusha. Kutoka hapa mpaka Arusha ni kilomita 400. Kwa hiyo hospitali ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa Ngorongoro. Wananchi wamefurahi, mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa kweli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea Mungu aendelee kuwaongoza Tanzania na kuleta mema mengi zaidi, kwa sababu kwa kweli tumeona mengi. Serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa hatua hii, lakini serikali imepanga kujenga majengo 22. Kwa sasa ni wameanza na majengo 7, lakini ili hospitali ikamilike imekadiriwa kwamba tunahitaji angalau majengo 22. Lakini hospitali inaweza kaanza kwa hatua hii. Yaani tayari kuna kila kitu. Kuna maabara kama unavyoona tayari tuna OPD, tuna jengo la maternity tena kisasa kabisa. Tuna jengo la mionzi. Umeona jengo kubwa la utawala. Kwa hiyo tayari hospitali imesimama, lakini kwa sababu tunataka tujenge hospitali ambayo huduma zote zinapatikana, serikali itaendelea kumalizia kwa muda, lakini hata kwa hatua hii ikimalizika tayari wananchi watapata huduma zote muhimu.
Lakini nichukue pia nafasi hii ya kipekee kumpongeza na kumshukuru mbunge wa jimbo letu la Ngorongoro kwa sababu pia imepitia kwa ajili ya uwakilishi wake. Lakini pia niwapongeze wataalamu wote pamoja na baraza langu lote la madiwani ambao tumesimamia kwa ujenzi wa miundombinu kwenye hospitali yetu, na ndio maana mnaona kazi kubwa iliyofanyika. Naamini kazi iliyofanyika ni kazi ambayo itakwenda kuleta tija kwa wananchi. Lakini niwashukuru pia wananchi wote wa Ngorongoro, wa wilaya yetu, kwa sababu vijiji vyetu karibu tuna vijiji 70 na 65 ambao wote wanatakiwa wachangie takriban milioni 2 kwa kila kijiji ili kuunga mkono juhudi za serikali kwa kutupatia fedha hizo. Na mpaka sasa tumeshachangia milioni, kama vijiji wameshachangia takriban milioni 12. Na naamini kwa kipindi kifupi wote tutakwenda kuchangia ili tuweze kumaliza ujenzi wa majengo yote haya.